Hakuna kitu inajua kama vile below inafunga akili za watu. Below inajua kufunga akili. Na hapo sasa unapata mtu anakupatia mawaidha, anakupatia mawaidha akuni kwa aspect zake. Na ndio maana hiyo sasa ili inafanya justice inakaa awkward, being on one side. That is not justice. Inakuwa justice inakuwa ni kama a trading unit. Security inakuwa kama trading unit. Trust inakuwa kama trading unit. Lazima do itembele ndani, and that is corruption. Sisi mi am a youth na wasi wengine kama mayouth sio wako mainadi wakisema wamesoma, lakini the requirement ya kusoma hakuna. Unasoma mbele ya wasee unaambiaje? Hata mkigraduate hakuna kazi. Na yote msee ako na deni. Na deni kisha ivana waanza kukata. They are timing you to get the job so that they can invest into the loan, from the loan. What is that bana? Mtu kama hiyo ilifanya nisiwahi chukua loan. Ingawa mimi nilisomea private, bado ratu ni ile ile. Kwani msome private hapa public. Portfolio tu ni ile. So inakuwa sasa hapo ni beneficiary, wewe mwenyewe tu hivyo. Benefit yako u create portfolio yako wewe mwenyewe. So portfolio ya kucreate ya kwanza mimi yangu ni marketing. Na hapo sasa ndio nitaka with so much strategies marketing. Kwa sababu hii ground imetukalia hivi, watu watambui nature, watambui tu vile unakaa na ile connection wako nayo, na ile connection pia itasaidia. Ni kama sasa vile tunaishi kwa hizi nchi, kwa sababu nimecheki Kenya inafanyika hapa hivi inafanyika world mzima bana. Kenya inafanyika Kenya inafanyika world mzima. Na kuna watu wengine kwa violent sana, na kuna watu wako peaceful. Yes, sisi kwanza sisi tuko peaceful sana. Sisi tuko peaceful sana. Kongo huko wanapigana mbaya sana. Sudan wanapigana mbaya sana. Pale sasa wanapiga ni vita tu. Ukraine ni vita tu. Hizo labda sisi tuko tu peaceful. Lakini hiyo peaceful unanishikia kopa, unafanya arifu yangu kichungi. Hiyo peaceful enye na claim unataka tulete vita. Sisi useme sisi tuko na shida. Lakini si bado hatubai hasira zenyu. The way magoons walilipwa kuharibu jina ya maGen Z, ndo pia mapolisi wengine wamelipwa ndo kutoa maGen Z. Afu nasikia mtu fulani anasema pia walikuwa maGen Z walikuwa wanafanya ukora. Hii si ukora. Sisi tunataka, kuna kitu tunataka kutoa, lakini nyinyi hamtaki kutoa. Ni mlijitengenezea party yenu. Mzazi achadi mtoto agrow, lakini mzazi hataki kuona mtoto amegrow. This is the same thing ina happen into the normal household saa hii. Mkoro na dota wake na son wake mwenye ako midlife anaendago kitu, na hu son wake mwenye ako midlife ako na younger sister mwenye anaingia puberty. Huyu mkoro is a single mother mwenye ameingia menopause tu, si ako 50, ameingia menopause. Na dota wake ako puberty, na son wake ni hivi Gen Z ameanza story na midlife. Wewe yule sio nyumba iko aje? Hebu unasikia home violence. Hebu unasikia sisi story na home violence. Na hiyo home violence kwa sababu automatically emotions zao zote ziko triggered with the external, so watajiletea ndani. Na mkoro akianzia kuleta kwa son, sana atasema pia kuna pia za kisirani. Kisirani hivyo pia dota wake anauliza hivi, pia dota wake pia kuna kisirani. Si kila mtu anakuwa na kisirani. Emotions zimekuwa triggered. So mnataka tuishi tu hivyo. Why? Mnataka tuishi tu na hizi vitu zisiwahi chungwa. Why? Hizi vitu zote zinafanyika tu hapa hivi zinaonekana, lakini jua tu zitakuja tu at the end. Kuna ile siku mayouth wataka kuungana, wakadinari walishasema na wale wanaangasha ndoto ya Kenya.